Mwisho kamera itafika hapo.
Itafika? So usiende na hii mawazo ya kusema sasa sisi ni maskini. Leo hii wale wanaenda, wale wamepata visa ni watoto 14, tuko na wengine 20 na karibu 24 pia wako kwa process wakitafuta visa. Leo hii 14 wanaenda, na in August again tutafanya trials zingine. Huwa tunafanya trials kwa kila sub county, Marakwet East, Marakwet West, Keiyo North na Keiyo South, na pia tunakuja kufanya final ya county ili tu select. Last time tuli select 34, we are hoping that again we can select another 40 ili tutoe watoto wetu. Hatuwezi kosa watoto wetu ambao wako na talanta, wako wengi sana. Hao wenye wako na talanta ya kukimbia waende, wakifika pale wasome pia, wakicombine kukimbia na masomo inabadilisha. So nataka nishukuru wazazi kwa hiyo sacrifice ya kukubalia watoto wao wafanye hivyo, na niambie wazazi wengine, wale wengine wote, kuwa mzazi ambaye anapeana matumaini kwa mtoto. Usikuwe mzazi ule anaua mtoto matumaini. Mzazi ni mtu wa kupeana matumaini, kuambia watoto yake fanya hii tutapona. Mzazi ni ule anatembea kwa maofisi kuuliza information, alafu anapelekea watoto wake. Usikuwe mzazi ambaye kazi yake ni kuambia watoto hakuna mahali nyinyi mnaenda, mambo yenu imeisha. Let us be parents who give hope to our children, ili vijana wetu wasihangaike. The reason why tunaona shida mingi kwa vijana wetu Kenya ni kwamba hakuna mtu ameonyesha mielekeo. Sisi wote tumeamua kuambia vijana maisha imekwisha. So tukiambia hivyo wanapotea.
The number is increasing. So tunaomba watoto wetu wenye wako nje huko, tukitangaza date ya August, mjitokeze kwa wingi, mkuje kabisa. Hii program iko sawa, itakupeleka mbali.
It has always been a challenge for a very long time to maneuver around all these things about getting a school, applying for embassies and getting dates. So it's been a very big challenge because of also lack of enough knowledge. I also want to thank our fellow students for holding on. Training around here is not easy. You have to invest a lot of time, a lot of energy, and we spend a lot of years here to make this dream come true.
Tumepitia mambo mengi wakati wa embassy, wakati tunashughulikia watoto wakiwa camp, kuwaprovidea food, kuwaprovidea maneno ya kwenda mazoezi, trials and everything. Nashukuru wazazi sana.